We Muddy, we mwandazimu wewe, unajifanya usikii, si ndio? We Muddy wewe, naamini umo ndani umeamua kunyamaza tu, mjinga wewe. We Muddy, we mwandazimu wewe, we Muddy wewe, we Muddy, nilijua tu kama umo ndani, kwa maana nakugongea umenyamaza kimya. Nisikilize, huu mguu huu unaona hapa, nimekufuata wewe. Ukome tena, ushike adabu yako, iwe mwanzo na mwisho kumfuata binti yangu. Sijui unanielewa? Hivi unavyoniona hivi, leo binti yangu ninamuozesha na ninajua kama habari unayo, ushanifahamu? Na leo ndo siku yako ya kumuozesha. Ukome tena ukome. Kama mwanamme rijali, unajiamini kama mwanamme, miliki wako. Ukome kudandia dandia watoto wa watu, miliki wako, ili na hapa mtaani kote wakujue kama Muddy kweli kaoa. Uwe na mkeo, uheshimike na uheshimu wake za watu. Fisadi mkubwa we, mpumbavu mmoja we.
Sasa mama, kati ya mimi na wewe nani ambaye hana akili? Yaani kati ya mimi, ukijiangalia kati ya mimi na wewe nani ambaye hana akili? Yaani nani ambaye akili zake haziko sawa? Yaani wewe mama, kwa hivyo ulivyo, umepaka malipshaidi, umeenda saluni, umejichora mapiku manini, unashangilia. Wewe wakumwezesha binti yako kizee kile cha miaka 60? Kweli wako na kumwezesha au ni tamaa tu za hela hizo hapo? Umeona wewe huna kazi, mjane umekaa tu nyumbani, yule pale mzee akija na kupakupa visamaki nini vitonga. Hizo ni akili kweli? Uwe na akili wewe. Yaani wewe ndo huna akili. Alafu asubuhi mimi nimekaa humo ndani nafanya kazi zangu. Umenifahamu? Unagonga tena madirisha, unagonga nini, unakuja hapa unazungumza tu kama umemeza kaseti. Nyoko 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 nyoko. Oya, mama, achana na mimi. Kaa na maisha yako na mimi nikae na maisha yangu. Mama, au unanitaka?
Hivi wewe kumbe kenge maji sana wewe. Mimi nikaache kazi kakuchukua punda kama wewe.
Punda? Mwanao hapa ndo kadoda. Yaani mwanao hapa ndo kadoda, punda mimi. Alafu kwa taarifa yako mama, mimi sili mashangazi.
Mjinga wewe. Watu kama nyie Samia ndo anawataka sasa. Na mara hii nakufunga. Kenge maji wewe. Nyo.
Wandema, ungesubiri kwanza.
Unajua siwezi kupingana na maamuzi yao.
Mnashindwaje kazi wakati nimewaamini? Eh? Yaani mijitu mizima hopeless kabisa.
Niambiaje bwana?
Safi bosi wangu.
Mambo yanasemaje?
Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Harakati.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Naona unatembeza biashara kwenye jiji.
Yeah, of course tunajitafuta sisi vijana.
Tafuta.
Lazima tupambane.
Haya, sasa serikali imetoa maeneo mazuri tu kwa wafanyaji biashara wadogo wadogo kama nyinyi. Kwa nini hamwendi kule mkwenda mkafanya biashara?
Hapana, sijasikia afande, mnisamee kwa hiyo.
Hujasikia? Afande, hebu chukua.
Hapana afande.
Tulia, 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 tulia.
Afande nisikilize afande. Haya mimi ndo maisha yangu afande, mimi na familia yangu.
Subiri, subiri. Hebu kaa chini kwanza, kaa chini kwanza, kaa chini kwanza, kaa chini. Hiyo hapana, chukua pale. Ah, twende kituoni kama.
Hapana afande, kitu kufanya nini?
Twende kituoni bwana, twende kituoni bwana. Bwana.
Karibu baba. Mwanangu, lini utatimiza matakwa ya daktari? Unavyozidi kukaa utamkosa mkeo.
Zena, ina maana umeshindwa kupanga mipango ikakamilika? Umekuwa mzembe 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 mzembe. Nini hiki kimetokea? Mimi nakuamini, sitegemei mambo kama haya. Nyinyi watu wazima kuaminika, mnaenda kufanya vitu kama watoto wadogo. Na nyinyi, mimi naona mashujaa, mashababi, lakini mnafanya vitu hata havieleweki. Kama hamwezi kazi, si mseme tu. Wapo watu kibao kwa wanaweza kazi, lakini nyinyi mnasema mnaweza kazi, alafu mnapo kazi hamwezi. Zena, hii kazi nataka ikamilike. Ujue kwamba mimi nakuhifadhi na kulinda katika kila sekta, ili mradi uwe huru. Sitegemei uzembe kama huu kujitokeza tena. Mimi natumia gharama kubwa sana kukulinda wewe. Natumia nguvu kubwa sana kukulinda katika vyombo vya sheria, ili mradi uifanye kazi hii ipasavyo. Angalia ulichokifanya. Sihitaji uzembe huu ujitokeze tena.